Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 4 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema Simba ni klabu bora Afrika, aweka mikakati kuwadhibiti Al Ahly, Badwa sasa aitaka fainali. Habari nyingine nasema Mwambusi asuka Yanga ya mabao, Namungo washindwa kuitambia Nkana, ni wakiwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema nitabeba makombe yote, ushindi wa mpagawisha Mo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Pawasa asema tunalitaka kombe la AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kambi Yanga ya noga Dar es Salaam, Namungo yazidi kupotea kimataifa. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema kauli ya Mwakalebela ya wagumzo mitaani, ni ikiwa anatazama TV ikifika wakati wa michezo asiangalie, adai ni baada ya kufungiwa miaka 5 kujihusisha na soka. Habari nyingine nasema Ibenge ahofu wachezaji DR Congo kukimbilia Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Gigy Money aomba msamaha. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Taifa Stars kuanzia Kinshasa dhidi ya DRC kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes akili yote nusu fainali ya Afrika. 8 idadi ya timu zitakazocheza hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Habari nyingine nasema zisikie tambo za Mwambusi. Klopp tambo kibao. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anasema ubora wa kikosi chake ndiyo sababu ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Arsenal. Sheta amwangukia Mama Samia. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo majanga shirikisho. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema AS Vita saluti kwa Simba. Ibenge sema ni bora zaidi ya Al Ahly, atoa sababu ya kipigo. Gomes yeye afunguka. Namungo yapotea tena kafu nyumbani. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema yoyote aje. Ni Simba ikiwa imeshinda magoli 4-1 dhidi ya AS Vita. Gomes kusurprise wa Arabu. Chama fundi mwenye zali lake. Habari kamili katika ukurasa wa 2 hadi wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mchezo ujao ni Al Ahly versus Simba, wakati Simba tayari wakiwa wameshafuzu kuingia katika hatua ya robo finali pamoja na hao Al Ahly wakiwa na pointi zao 8 hadi sasa. Mchezo huu utapigwa Ijumaa Aprili 9 Cairo, Misri, kuanzia mishale saa 4:30 usiku. Na katika gazeti hili kuna 16 bora kafu ambapo Simba wapo pale kileleni wakiwa na michezo 5 na pointi 13 wakifuatiwa na Mamelodi Sundowns wakiwa na pointi 13, Wydad Casablanca pointi 10, Esperance pointi 10, Al Ahly pointi 8 wakishika nafasi ya 5. Nafasi ya 6 wapo MC Alger pointi 8. Nafasi ya 8 wapo Kaizer Chiefs na pointi 8. Belouizdad wakishika nafasi ya 9 pointi 6, Zamalek pointi 5 nafasi ya 10, El Hilal pointi 4 wakishika nafasi ya 11. Nafasi ya 12 wapo Teungueth wakiwa na pointi 4, nafasi ya 12 AS Vita pointi 4. Mazembe nafasi ya 14 pointi 2. El Merreikh pointi 2 nafasi ya 15, na nafasi ya mwisho inashikwa wenyewe na pointi 1. Simba Sports Club basi wapo pale kileleni kabisa wakiwa wanatamba katika soka la Afrika. Na katika gazeti hili hapa kuna simulizi ya magoli mbalimbali ambayo yameweza kufungwa na Simba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba ikishinda magoli 4-1 dhidi ya AS Vita. Fiston gari limewaka, apiga hata kwani huko mazoezini. Saido amaliza utata Yanga, mashabiki wapagawa, Mwambusi achekelea. Premier League leo Jumatatu ni Everton versus Crystal Palace saa 2 kamili usiku Goodison Park. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema gumzo Mnyama Haaland huyo anatua England, ni katika timu either Manchester United au Manchester City, katika timu hizo mbili kubwa. Neymar Messi kuungana tena Barcelona. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Gomes asema kazi bado, Namungo bado taabani shirikisho, Di Luiz apasuliwa goti. Na gazeti za Sports lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Ibenge asema Simba ipo vizuri, Gomes awataka mashabiki kufurahia. Mlandege ajipanga kutoshuka ligi kuu, na Scholes amtaka Kane Man United. Arsenal yamtia unyonge Arteta. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya kutinga robo fainali kafu, Mo Dewji afanya kufuru Simba. Mastaa waoga mamilioni, hizo posho za Simba acha kabisa. Kafu wawapa Simba bilioni 1. Chama shilingi milioni 23, Luis milioni 23, Morrison milioni 5, Mugalu milioni 5. Mabosi Yanga Sports Club wanunua kesi ya Mwakalebela TFF. Chama asema Simba itacheza nusu fainali Afrika. Fiston aanza kazi apiga bao 3 Yanga. Na Shishimbi asema Simba Sports Club wametuzidi mbali sana. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.